Mulaniwe. Alisema nini?
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Wale mababu zetu walifanya maagano na uchawi. Wale mababu zetu walileta waganga kwa boma. Wale mababu zetu walileta waganga wakafanya vitu vya kichawi. Kwa hivyo sasa Mungu akaachilia laana. Lakini leo tumekuja kujinasua, tumekuja kuongelea ardhi ituachilie, ili tuseme Kumbukumbu la Torati 24:16, na watoto hawatauawa kwa ajili ya dhambi ya wazazi wao, na wala wazazi hawatauawa kwa ajili ya dhambi ya baba zao. Leo tumekuja kukanusha, haijalishi ni babu, haijalishi ni mchawi, aliweka vitu fulani. Leo tunaambia ardhi ituachilie sisi, hata kama ni wachawi, mababu zetu ni wachawi, wameroka shamba, tumesaliwa mahali pale, tumekuja kuzungumzia. Ewe ardhi, usinipike mimi, pika hao wenyewe. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Mwambie ardhi, mimi nimebarikiwa na uniachilie. Walileta wachawi, walikuwa wachawi, wakaleta waganga, wakatoa ng'ombe zao na mbuzi na kondoo, wakafungia watu njiani. Ardhi imesikia tu mesa yote. Wewe ukienda hapo unapikwa, unapikwa kiuchumi, unapikwa kiafya, unapikwa kiafya, kifedha, hata unapoteza moja wako. Unashurukia upato, unakaa na mke wako unamwita sweetie sweetie, ardhi imemmesa, imeenda na yeye. Bado anasema mume wangu, ardhi imemmesa mapema. Bado anasema ardhi imemmesa. Bado anashangaa watoto wako wamesoma, wamemaliza masomo vizuri, unawatarajia ardhi imewamesa. Yule amekuwa tu lawyer vizuri, anaanza kazi, ardhi inamesa. Yule amekuwa sijui nani, ardhi inamesa. Leo tumekuja kuambia ardhi utuachilie, ardhi ya Bungoma utuachilie, ardhi ya Western utuachilie, hautatumesa kwa mamlaka tuliyopewa. Tunakuamuru ardhi utuachilie. Jina la Yesu. Una enjoy maisha ardhi, halafu tunajidanganya Mungu sisi tulimpenda, lakini wanasemanga nini? Mnisaidie hapa. Wanasemanga nini? Sisi tulimpenda lakini Mungu, kumbe si Mungu. Ardhi si Mungu. Inasema nimemisa kumesa watu hapa. Nimemisa, nilikuwa na mesanga watu, na mesa kijana, na mesa mtoto wa siku moja, na mesa mtoto wa mwaka 2, na mesa mtoto wa miaka 3, na hata ingine mimba zinatoka. Mimi nilikuwa natoa mimba sao nikikula. Sasa hata nimemisa, tutafute, wanatafuta, tutafute Luka. Mimi hapana. Mimi hapana. Sema mimi hapana. Joshua 1:3, kila mahali utakapokanyaka kuanzia leo, miliki, miliki, miliki wachawi. Nawaambia ardhi, sikia. Ewe ardhi, lazima nimiliki utajiri wa Bungoma. Lazima nimiliki utajiri wa Bungoma. Lazima nimiliki utajiri wa Kenya. Lazima nimiliki, ni lazima. Ardhi kubali nimiliki utajiri wa Kenya. Nikukumbusha maandiko na kitabu cha mwisho. Aendelea, hujamaliza. Huu mafumbi utarudi. Hii ndio imechangia. Hata watu wakisosana, vitina kanisani ni nini? Watu kuchukiana ni nini? Haitaki itimie kulingana na Zaburi 133. Ni vizuri sana wandugu. Ni vizuri sana wandugu. Ni vizuri sana wandugu. Lakini hadi nasema hapana. Nasema mimi naona huyu mama namuonea wivu. Unaanza kumshughulikia tu, mnakuja kuomba hapa, unatoa maombi ya siri. Niko na maombi ya siri. Sasa pastor anajua ni maombi ya siri gani? Niko na maombi, kumbe ameandika niko na maombi ya siri. Pastor anasema Baba, katika jina la Yesu, kutana mambo ya kujihi. Kujihi amesema na maombi ya siri. Kumbe ako naombea dada fulani akufe.
Wewe naomba na huyo dada baada kidogo anafanya nini? Sema haleluya. Pastor, Mungu ametenda kitu. Pastor, Mungu ametenda kitu. Siku hizi naambianga hiyo maombi ya siri niambie nijue ni gani. Niwachekeze kidogo. Mama mwingine hapa walitoka kwa hii kanisa. Mwingine akaniambia, pastor, niko na jambo la siri. Kumbe mama ako na mimba ya miezi 3. Sasa mimi naomba Baba, kutana jambo la siri. Hata mwezi mmoja mimba ikatoka. Baadaye kuja niambia Mungu alitenda. Alitenda nini? Mungu alitenda. Kukaa kidogo sikutaka ni sana huyu mume. Wewe umeniingiza kwa kuua. Nawaambia hiyo ilitendeka kwa msichana mwingine alikuwa anafanyia dada mwingine. Alikuwa anafanyia ndugu Ben. Msichana kutoka Kiminini. Kumbe ameshika mimba. Ananiambia tumbo inaniuma sana. Pastor, tumbo inauma. Ina baadaye niambia ako na mimba. Tumbo chunga, chunga sana. Viongozi wa katikati chunga sana. Muulize hii tumbo inauma, niambie vizuri ni mtoto au nini? Tumbo inauma sana. Tumbo inauma sana. Mimi nikasema Mathayo 15:13, kila kisichopandwa na Baba wa mbinguni king'olewe. Na ngoa kati na kingoa. Kufika alitoa tu kwa nyumba kufika hapa mimba. Sasa geukia jirani, mwambie jirani kama kuna jambo la siri niambie peke yangu. Hapana niingize mimi kwa majaribu. Geukia. Sasa ndugu ameongoja, amefunga kakondoo kake ndani ya tumbo. Sasa ndugu anangoja kakondoo kasaliwe, kakondoo hakuna. Kumbe kamekuja kwa Pastor Luka amekatoa pasipo kujua. Aliambia wazi. Sasa na huyu mtu tena mtoto. Watoto watatu wamnamtosha. Sasa mimba ya miezi 3. Aliponiambia nile nikamwambia Mungu nisamehe. Bwana asifiwe. Endelea kidogo. Tumeeleza. Nyinyi wachungaji wa seru, chunga. Mtu atakuja kwako tu alikuwa ameshika mimba, alikuwa na mume. Alafu analeta ati niko na jambo la siri. Muite kando, mwambie kabla hatujaomba hilo jambo la siri niambie. Una uhusiano mzuri na mume wako au umeshikilia? Akisema ameniambia hiyo siombi, tafadhali hiyo siombi, sikuruhusu. Sitaki uniingize kwa dhambi nyingine yenye sijui. Wachungaji wameingia kwa dhambi. Umeomba. Wewe unatoa jasho na ngoa. Kumbe uko na ngoa kondoo yenyewe iko imefungwa ndani ya tumbo. Na ngoa, na ngoa, na ngoa kitu inatembea ndani ya tumbo. Kwa sababu Mungu anajua una mamlaka. Haya. Endelea.
Utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Imesema tutakula masawa yake. Hii ardhi lazima tukule masawa yake. Hii ardhi lazima tukule masawa yake, tufanikiwe, tufanikiwe, tuendeshe magari, tujenge nyumba za kukula chini na kulala juu. Na kupeleka mali kidogo ni kuchokose. Alafu tuambiane. Kabla mtumishi mmoja amalize. Marko 10:30 wewe inasema nini? Marko 10:30 inasema nini? Piga mtumishi wa Mungu makofi. Inasema utabarikiwa. Niulize my pastor, wewe umebarikiwa mara 100? Wewe ndugu. Wangapi wamebarikiwa mara 100? Tuambiane ukweli. Wangapi wamebarikiwa mara 100? Hakuna. Hakuna. Hata una pesa kusaidia mwingine, maana inatosha tu wewe peke yako na mume wako na watoto wako. Hata kuongezea tu jirani peke yake hakuna. Marko 10:30 imesema nini? Hakuna mtu, kuanzia 28. Hakuna mtu aliyewacha baba kwa sababu akatangaza baba, akatangaza mama, akatangaza wandugu, akatangaza watoto, akasema mtu huyo atafanyaje? Atabarikiwa mashamba mara 100. Wangapi wako na mashamba? Yaani umenunua Bungoma, umenunua Trans Nzoia, wako na mashamba 10. Wako na mashamba 10 wainue mkono. Haya tuambiane ukweli. Wana mashamba 10. Hakuna. Wengine wako na mashamba mawili. Lakini imesema tumefika hapo.
Kwa nini? Kwa nini? Aya, soma hiyo kabla kijana wangu hajamalizia. Hiyo Marko 10:30. Nimesema nini? Naambiana ukweli, hiyo imeniuma tangu nilikuwa naomba Mungu. Hata mimi peke yangu, hata mama tu nisaidie jirani. Hakuna. Hakuna. Na Yesu amesema leo asubuhi nilikuwa na tafakari wenye wamefika mara 100. Nikatafakari. Sio namjua. Nikakumbuka mhubiri mwingine TB Joshua. Nikakumbuka mhubiri mwingine wa Winners. Hao nikakumbuka Isaac. Huyo amebarikiwa mara ukienda kwake amejenga university, wewe hujajenga. Hata ya Simba ya watoto wako hujajenga, hata mke sijenga. Tuambiane ukweli hapa. Nataka kuchochea. Aendelea. Soma hiyo.
Marko 10 mstari wa 30 inasema, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Na ulimwengu ujao uzima milele. Ametaja mashamba mara 100, wandugu mara 100, watata mara 100, Wakristo mara 100, mashamba mara 100, mifuko mara 100. Alafu ulimwengu ujao wafanye nini? Waingie. Tunamwona Ayubu alibarikiwa mara ngapi? Ayubu alibarikiwa mara ngapi? Alikuwa na kondoo 14,000, ngamia 6,000, punda ngapi? Punda 1,000. Punda 1,000. Ng'ombe 1,000, ngamia 6,000. Sisi pato mbie kwa sababu hatukujua leo lazima tudai. Imesema mara ala pamoja na matusi yake, pamoja na matusi dhiaka kushutumiwa. Saa hii ndugu akuja na gari ya milioni 26 hapa. Habari inatembea. Huyu sasa ndiye ametoka tu kwenyewe katikati. Hata kwa hiyo gari usipande. Hiyo gari hata unaona hiyo gari ya vioo nyeusi huku ndani ana mtoto mwenda simu ndiye amempa mali. Ndio kuna wanafanya hivyo. Lakini mimi na wewe imesema tubarikiwe mara mia, lazima tuzungumzie ardhi. Turudie mstari wa 18, imesema nini katika hiyo Mwanzo? Mtakula nini?
Michongoma na miiba itakuzalia.
Kwa hivyo lazima tupinge nini? Tuambie ardhi, michongoma na miiba ituachilie tukule mema ya nchi. Isaya 1:19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lazima tukule mema ya nchi, lazima tuongeleze ardhi. Mambo Nyakati wa Pili 7:14 inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kutubu, nitashuka niiponye nchi yao. Leo tukimuita Mungu atashuka aponye shamba lako, aondoe uchawi, aondoe udongo uliomwagwa hapo, aondoe mauti iliyomwagwa hapo, ili udongo wako ubarikiwe. Seme amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakisimama watubu, waseme tumechoka na ardhi ya Bungoma, tumechoka na mizigo ya Bungoma, ardhi tuachilie. Tumekuja mbele za Mungu. Baba zetu walitangulia, walitenda dhambi, walifanya laana ikaanguka kwenye ardhi, na hii laana inatupika sisi. Sasa tumekuja kutubu, na Mungu analeta uponyaji. Magonjwa inakwenda. Aendelee.
Utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata
Hiyo pale ni laana tu. Mtakula mboga za endelea.
kwa jasho lako,
Kwa jasho lako,
kwa jasho la uso wako utakula chakula,
jasho la uso wako utakula chakula.
hata utakapoirudia ardhi,
Hata paka utakaporudia ardhi.
Ambayo katika hiyo utatwaliwa.
Tulitwaliwa.
Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kabla tujarudi kwa hii lazima tufanye mapenzi na hii ardhi. Tufanye naye mapenzi. Yaani agano. Agano la amani. Ardhi usinipige. Wende pengine umeenda umenunua shamba yenye watu walitoa mimba 10 hapo. Sasa wewe unashtukia mimba. Unashtukia ingine. Mateso pamoja ni ardhi. Wewe unasikiaje? Ulizako jirani, unasikiaje hapo? Wewe uko vizuri kweli? Uko vizuri? Geuke jirani. Uliko hii na uliko ni matatizo kidogo. Magonjwa yanatoka wapi? Michongoma na miipa ni nini? Michongoma na miipa ni nini? Matatizo, mateso, magonjwa. Alafu Yohana 19:30 alisema amekwisha. Aliambia magonjwa kwishe au aliambia shetani amekwisha? Aliambia shetani imekumaliza. Na vile shetani alipomalizika, sasa mambo yao na mbinu zake hazina uwezo kwako. Amen. Sasa tutafanyaje? Tutaiombea udongo leo ilala hapa. Jumapili chani kupatia ndio mwake wapi? Bwana asifiwe. Huyu mwake wapi? Mahali unaishi. Uambia sasa umepona. Hapa kutokee kufa wala kuzaa maposa. Shamba langu halitazaa maposa na hakutakuwa na kifo kwa kuku, kwa mbuzi, kwa kondoo, kwa mume au kwa watoto au mimi mwenyewe. Nimetangaza hakuna kifo. Niishi miaka yenye Mungu alinipangia. Ardhi inasema ni ukweli, nimesikia, na inafuta maneno yaliyonenwa Isaia 14:20. Anachukua kifakio, nafakia hiyo maneno na Wakolosai 2:14, nafuta na kuyaondosha na kutangaza na kuandika kuanzia leo hii naishi kwa miaka yenye Mungu alinipangia. Amen. Ardhi hii imetesa watu. Wachawi wanatumia ardhi, wanajua siri, lakini sisi Wakristo hatujui. Unapita tu anaokota udongo wa miguu na anasema, wakati anaanza kuongea nyuma, miguu yako ikuwe ya ndovu, miguu yako ikuwe ya ndovu, miguu yako ikuwe ya ndovu. Na kweli anaanza kufura miguu na inajaa. Nini nakupiga? Ameiongeleza au hajaiongeleza? Ameiongeleza. Kwa sababu baba yako alitoka wapi? Babu yako alikufa kwa wapi? Sasa akiongea ardhi inakupika. Basi kama sio hivyo, anangoja mahali umekanyaka, anakuja anasimika. Anasema ikuwe magonjwa ya mifupa. Wewe miguu inaanza kuuma, inawaka moto ndani ya mifupa. Sema leo ni dawa hii. Inawaka moto ndani ya mifupa. Unaenda hospitalini, mitambo ya hospitali haioni. Mwisho anasema hii mkuu tukate. Sema alinikataa, wacha wakate. Anaongelea kana, anasema kandoba. Alinikataa, wacha wakate mkuu. Akingoja huko peke yake anamwambia, hey, so ulinikataa, wewe sasa ni kiwete. Nilikuuliza ukanikataa. Nilikuuliza. Hiyo majaribu kwa watu wote, sema peke yake wa mama. Yuko vile tu kama majaribu hiyo kila mtu, hata wewe pengine mke fulani amekutaka ukikataa, anakufanya nini? Tuambiane. Kama mke amekutaka na wewe umemkataa, anakufanya nini? Anakuua, anakuacha. Tena hana huruma. Anakumaliza. Alafu ndiye atakuwa kwanza kwenye kaburi. Wandoba, hofwe. Chini kabisa. Ulinikataa, kufa kabisa wewe. Nilitaka nipate mtoto kwako, wewe ukanikataa. Nilitaka sura yako ukanikataa.
Na kushika wewe. Na anajihurumia, ajihurumia yako naongeleza mwili. Haya, kama hujajua ni leo nimekuambia siri. Haya. Tukuje kitabu cha mwisho Jeremiah 22 28 na 29. Tumalizia hapo. Halafu kila mtu ashike udongo yake. Ni kuongoze tu kwa ufupi, halafu nirudishie udongo tuweka hapa. Halafu nami nianze kudili naye kuomba kesho na kuendelea kuendelea, Jumapili kurudishia. Hii ndio imeua watu. Nimekwambia jamii ya Waluhya ni namba 2 kwa jamii ya Wakikuyu. Tusipofunja hii laana hakuna. Isipofunjika hakuna. Ardhi inakuja na tengana Wabukusu na Wamaragoli, waelewana? Wamaragoli na Wabukusu wanaelewana? Wamaragoli na Wabukusu wanaelewana? Niko natafuta msee nimuulize, Wabukusu na Maragoli walikosania wapi? Na hii ndio jamii kubwa. Kabila ngapi? Bukusu, Maragoli ndio jamii kubwa Western. Lakini hawaelewani. Hawa wakishikamana tu, lazima kabila ndogo ndogo siingie ndani. President anatokea. Lakini wasipodili na hii, hii ndio imetenga watu. Hii ndio inapiga wewe. Hakuna ingine. Ni. Nitauliza wasee walikosania wapi? Au pengine ndugu yangu Simon anajua. Unajua. Nitauliza. Hawaelewani. Dini yetu ya kwanza ilikuwa PAG. Niliokokea PAG. Wanaanza kusema Wabukusu ni wanakibara, watu wa mataifa wenye waokoki. Katoka ndani. Nini? Jeremiah 22:28.
22:28 nasema, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Ardhi inafanya wewe ukawa chombo kilichodharuriwa. Ardhi inakufanya udharuriwe, ardhi inafanya utetese, ardhi inafanya uteseke, ardhi inafanya upikwe na typhoid, upikwe na malaria, upikwe na kansa, upikwe na kisukari, upikwe na magonjwa ya mifupa, upikwe na magonjwa mengine yanatoka kwenye ardhi.
Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua?
Hey, unatupwa katika nchi usiyojua. Alafu 29.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Sasa wakati mababu zetu walipokosana, wakapikana, wakamwaka damu, wakaendea miungu, wakafanya nini? Bwana Mungu akaambia malaika anayesimamia ardhi, andika hii jamii haitaifaulu, andika babula wataifaulu, andika bamukoya wataifaulu, andika bamukoya wataifaulu, andika bayumbu wataifaulu, andika batecha wataifaulu, andika bayundo wataifaulu, andika bakibeti wataifaulu, andika balisa wataifaulu, andika basimisi wataifaulu, andika bahwami wataifaulu. Kwa hivyo sasa tunafanana, walioenda shule na wasioenda shule tunakuwa kitu kimoja. Alafu shetani anacheka tu, anakuja na ng'oa kitu cha dhamana ndani mwako. Ardhi inaleta vita, nashikania mapanga. Kijana sema kwa babaka mkate panga kwa saa ya shamba. Vita vikali. Yakobo inasema vita vyatoka wapi? Vyatoka humu. Sababu ardhi. Suluhisho Wagalatia 3:13, Kristo Na atukomboe kutoka kwa laana ya Torati. Inaitwa laana ya Torati kwa sababu imesema nini? Walipokosa Bwana Mungu akatangaza, akasema andika habari ya mtu huyo ardhi. Mungu akasema Bungoma, enyi Bungoma, Bungoma, hakutakuwa na kiongozi wala president hatawahi tokea Bungoma. Ardhi, Mungu alisema hivyo. Nikuleta upande mwingine. Kitu gani kinafanya watu wana, tuseme wapendwa wetu wa Kikuyu wanatawala? Nini inafanya wanatawala? Mtu aniambie kwa sababu tumemaliza ndio tuingie upande huu. Ni nini? Kwa nini wanatawala? Kwa nini wanapita? Jambo la kwanza, maombi. Sema maombi. Jambo la kwanza wanafunga na jambo la pili. Jambo la pili nini? Kutoa. Wanatoa yenye natembea, wanatoa yenye wamechinja. Umeendako kwa mikutano yao, wanajua siri. Bwana asifiwe. Mathayo 25 inasema nini? Nilikuwa njaa. Mtu akikuja hapa saa hii, akuja hapa tumekaa hivi, alete mbuzi yake, ng'ombe mzima pamoja na mbuzi. Anataka kitu fulani kitendeke. Anakuja anasema, Pastor Luka. Sema yeye mtumishi wa Mungu. Mimi nimeleta dhabihu. Hii au tena uchinjie tu hapo watu wakule. Ndani ya moyo amesema ni wakikula wafanyaje? Eh? Wakikula wafanyaje? Ni Mungu amekula au watu wamekula? Ni Mungu amekula. Si ni ukweli? Nilikuwa njaa? Nilikuwa uchi? Haya, watoto wa nuru ambao sisi. Kwa nini watoto wa mama mdogo na wandugu wetu kutoka nje ya mbali, mafuriko yakitokea wanasimama na nini? Tuseme Wahindi wanasimama na nini? Wanatoa chakula. Wakitoa chakula wamemkopesha nani? Wamemkopesha Mungu. Sisi tunalia nini? Ule ndio vitu vitatu. Naitwa nini? Engunyi, kumutambo, vumanani. Vitu ngapi? Hivyo ndio inapika sisi. Asa tunakubali juzi, aje nitoe siri. Mzee ni wacha au niseme? Mzee niseme au niseme? Nimeambia wasee mwezi wa 8 tutafute pesa tununulie wamama ng'ombe tukule pamoja. Wamama hata mpigi makofi, hata nyinyi wamama yenu. Mkuda ya wamama. Alafu sisi wasee tunakaa kando. Kula tu na wandugu wa chai kanisa. Wakikula tu wandugu utaona watatokea. Wamama pesa nimewapa siri. Wamama, si pia nimewapa siri. Nanyi mfanye tu, tukikula tu wamama waongezeke. Hiyo ndio siri. Lazima wakule uchinje. Nikuulize, Abraham alichinja au kuchinja? Alichinja. Daudi alichinja au kuchinja? Suleimani alichinja ngapi? Elfu ngapi? 22,000. Mbuzi elfu ngapi? 22. Wewe umechinja. Wewe umechinja. Nilikuwa njaa. Hamkunilisha. Nilikuwa hamu. Nilikuwa uchi. Kumbe baraka zimemwambia mwenzako, baraka zako zimefichwa hapo. Amen. Mwezi wa 8 watu wakimbia hapa na wenye uwezo nilete ng'ombe, walete mbuzi, wenye bana kulingana na uwezo wako. Wenye uwezo wa kuku walete, wenye uwezo wa kuku, usilete kuku moja, leta kuku 8. Tuite wenye kuchinja, sema sasa tunakula pamoja, umasikini na kutoa itoke ndani ya hii kanisa. Ula utaona.
Hatufanyi mila. Hiyo si mila. Naweza sema mila takatifu. Maana tuchinji usiku, tunachinja mchana. Watu wakule wafurahi. Umasikini iende. Umasikini iende. Hivyo ndivyo watu wa giza wanafanya hivyo. Amen. Watoto wa mama mdogo mwezi wa tatu walichinja au hawakuchinja? Walichinja au hawakuchinja? Tena wewe ukaondoa kwa maandiko na kuambia Ibrahim alifanya nini? Wameendelea au hawajaendelea? Wako wanapita wa Kristo. Na wewe Mkristo. Nitakuja kufunza hiyo. Nimekuibia tu siri kidogo. Nitakuja kujifunza hiyo ndio uelewe vizuri. Amen. Sasa tulikuwa tunaongea juzi kwa mkutano ya wasee, tukasema sasa hii siri tunanunua tu ng'ombe hata kama ni 13,000. Tuambie Mungu, tuambie Mungu tumetoa dhabihu ulete wandugu wengi kwa hii kanisa. Wamama wakifurahi, wazee wamenunua, na kusema wakikula hivyo ndio wazee wanaongezeka. Haleluya. Wakikula tu ndio wazee wanaongezeka. Utaona watu wanatokea, ukishangaa kidogo wazee wanakuwa wengi kuliko wamama. Haya. Bwana asifiwe. Shika udongo yako. Shika udongo yako. Nataka tuiongeleze. Tusimame. Hii ndio imebeba maisha. Tunaifanya kama mchezo, lakini baadaye utakuja kuona matokeo yake. Amen. Baadaye utaona nini? Wamekurokea hapa, wamekuambia ukufe, wamekuambia usifaulu, hatunasomesha watoto, wale utaona watoto vile watafanikiwa. Wewe unang'ang'ana na watoto, unang'ang'ana school fees. Watoto wakimaliza tu kazi, wakimaliza tu masomo, hakuna kazi. Waliongeleza nini? Waliongeleza nini? Walisema, oh, wacha ngane kusomesha, wacha asomeshe watoto, wacha asomeshe tu, wacha asomeshe, wacha asomeshe. Hawatapata kazi, hawataolewa, watasalia nyumbani. Vijana watakuwa kilewa, watakuwa walewa, wengine watakuwa wezi. Unaona unasema ndio Bwana mkubwa, tumesikia, tumesikia, tumesikia. Hii ndio silaha. Amen. Hii na kuibia siri hii. Hao wanachota hapa kwanza nje ni imebarikiwa, maana hapa ni maeneo yaliyobarikiwa. Chota. Wewe chota. Mapo ya mtu umeangalia wapi? Mapo ya mtu umeangalia wapi? Ha? Tuambiane ukweli. Mapo ya mwanadamu angalia wapi? Wewe ni mafumbi? Wewe ni mafumbi? Nataka tuambie hii mafumbi isitupige mapema. Nina kuibia siri. Hakuna mahali tupata hii siri. Siwezi kujisifu. Siwezi kujisifu, lakini hakuna mahali utapata hii siri. Watu nao naona wamefanikiwa ni siri. Nikawa naangalia Oyedepo. Kuna siku moja Mkristo alienda akaambia, akaenda tu kafika kwa kanisa na mume wake alikuwa na shida. Kuna wanaume wanakuanga na matatizo katika sehemu yao ya siri. Kulikuwa kuna minyama imetokea. Sasa huyo mama alipofika hapo akachota hiyo fumbi ya kanisa.
Akachota akaenda naye, akatwangia mume wake, mume akapona. Hii mimi sikwambii utoe pesa, hii mwenyewe sisi hatuuzi udongo, hatuuzi kama hao wengine wanauza. Mimi nakuongoza mwenyewe ufanye nini? Lakini watu hawaamini. Mtu anaona Bazaruka siku hizi anafanya sarakasi. Hii sio sarakasi, na kama imani yako imekataa usichukue. Kama unaona imani yako imekataa usifanye nini? Kama imani yako imekataa usichukue. Kama imani yako imekataa usichukue. Lakini siku moja utakuja kujua ukweli. Na ukweli itakuweka nini? Naaman alipokuwa Israeli alichota udongo. Naaman alichota udongo akapeleka wapi? Akapeleka Syria. Alipoenda akapokea uponyaji, alichota udongo akaenda nayo Syria. Amen. Haya, nikuibie siri. Watu wanakataa kuchukua udongo, lakini akienda Israeli atachota udongo wa Israeli kuja nayo. Hata wengine wanachukua, sikianga mhubiri mwingine, hata wanaenda huko wanachukua mawe yenye ilipiga Goliath. Wanaenda kuchukua mawe ilipiga nini? Goliath. Lakini hapo ukiambia mtu chukua udongo, yeye anaona ni sarakasi. Lakini akienda Israeli, anaenda kwa kaburi ya Daudi. Huyo mhubiri nimemfuatilia tu, ataenda kwa kaburi ya nani?